Mechi ya tano ya Stars katika kundi J imemalizika kwa Stars kukubali kichapo cha goli 3-0 nyumbani na kufanya msimamo kuwa hivi baada ya timu zote kucheza mechi zao za raundi ya tano. Benini sasa anaongoza kundi akiwa na alama 10, Kongo ni ya pili ikiwa na alama 8, Tanzania katika nafasi ya tatu ikiwa na alama zake 7 kibindoni, huku Madagascar wakibuluza mkia. Timu zote zimesaliwa na mechi moja moja kabla ya kuhitimisha michezo ya makundi, lakini hadi kufikia hapa hakuna njia nyingine iliyobaki ya kuwafanya Stars kuongoza kundi J. Kwani Benini anahitaji sare ili kuongoza kundi, huku Kongo ikihitaji ushindi ili kuongoza kundi. Hivyo ni Kongo na Benini ndio wanaenda kupambana katika mechi ya mwisho ili kujua ni nani ataongoza kundi. Tanzania na Madagascar nao watakutana katika mechi ya mwisho, huku mechi hiyo ikiwa haina madhara yoyote.
Losers lose while winners win.
Licha ya kuweka uwekezaji mkubwa, motisha ya kutosha, lakini bado Tanzania wakaangukiwa na jiwe Fatuma.
Okay.
Kufungwa sawa, tumefungwa, ila tumefungwaje? Hili huenda ndilo swali la msingi zaidi. Kazi yangu ni kulijibu swali hili kiufundi kabisa. Kupitia uchambuzi huu utajua Stars imekwamishwa na vitu gani kiufundi, bila kusahau ilitakiwa kifanyike kitu gani wakati wa mechi ili japo kutowaruhusu Kongo kufanya walichokifanya. Hapa utajua kiufundi na kiundani kabisa juu ya mifumo ya timu zote mbili jinsi ilivyokuwa ikipambana kwa kuzingatia mikimbio ya mchezaji mmoja mmoja. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Vikosi.
KimPolsen alianza na Manula golini, kisha Bakari Nondo Mwamnyeto kulia, Dickson Job katikati na Kenneth Juma kushoto kama mabeki. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamecheza kama wingbacks kulia na kushoto mtawalia. Novatus Dismas na Faisal Salum katikati, huku juu yao wakicheza Mbwana Samatta kushoto, Simon Msuva kulia na Kibu Dennis katikati. Hadi hapa mfumo ni 3-4-3. Kwa upande wake Mwargentina Hector Cuper yeye alianza na Joel Kiasambua golini, kisha mabeki wanne Nathan Idumba na Diomes Amale kushoto na kulia mtawalia, huku Christian Luyindama na Kanso Mbemba katikati. Cooper alianza na mawinga Shadrack Akoro kushoto na Gaël Kakuta kulia. Katikati alianza na Samuel Bastian kama defensive midfielder akicheza double pivot na box to box midfielder Glody Likonza ambaye alipata injury katika dakika ya 40 na nafasi yake kuchukuliwa na master control Arthur Masuaku anayekipiga pale West Ham. Huku juu pasi na shaka Cooper ameanza kama ambavyo huwa akianza siku zote. Cedric Bakambu kushoto na Rastaman sura ya kazi Domes Mbokani akisakata upande wa kulia. Hadi kufikia hapa mfumo ni 4-4-2. Tanzania versus Congo maana yake ni 3-4-3 versus 4-4-2. Labda acha tuanzie hapa. Mfumo wa kutumia mabeki watatu ni miongoni mwa mifumo inayohitaji mbinu nyingi sana dimbani, kwani endapo kocha atashindwa kuumudu mfumo huu anaweza kala nyingi kama ambavyo imetokea kwa Tanzania. Ni mfumo ambao kiufundi unahitaji mambo mengi kiasi kwamba ili kuimudu sanaa ya mabeki watatu timu inatakiwa kukaa pamoja kwa muda mrefu. Kwa nini nasema hivi? Duniani kote hakuna mfumo wa 3-4-3 iliyo kamili, bali kuna 3-4-3 inayobadilika na kuwa 3-5-2 iliyo kamili. Kivipi? 3-4-3 ikipambana na 4-4-2, hapa ni 2 against 3, hapa ni 4 against 4 na hapa ni 4 against 3. Timu zote zina faida katika safu ya ulinzi. 3-5-2 ikipambana na 4-4-2, hapa ni 3 against 2, hapa ni 5 against 4 na hapa Ni 4 against 2. Hapa Tanzania ingekuwa na faida ya kinamba katika maeneo mawili, eneo la ulinzi na eneo la kiungo. Timu inayotumia 3-5-2 wakati wa kushambulia hubadilika na kuwa 3-4-3, huku wakati wa kujilinda ikibadilika tena na kuwa 5-4-1. Sanaa kubwa inaongoza mfumo huu ni Kapombe na Shabalala kushambulia pembeni bila kufanyiwa marking yoyote, lakini pia eneo la kiungo kuwa tayari kutoa penetration passes kuelekea kwa washambuliaji na kupiga long balls za kuswichi kulia na kushoto. Shida ya Stars imeanzia pale kocha alipolazimisha 3-4-3 kuwa mfumo uliokamilika na kusababisha matatizo yafuatayo.
3-5-2.
Pasi kutoka kwa beki wa kati ikifika hapa, kiungo wa kati kushoto hushuka chini kushoto ili kumruhusu beki wa kushoto kuoverlap. Muda huo huo wingbacks ya kulia itakaa mstari sawa na kiungo wa ulinzi. Wakati tukio hili linaendelea, kiungo wa kati kulia hutafuta eneo la wazi ili kupokea pasi kutoka kwa kiungo wa ulinzi. Mpira ukishamfikia kiungo wa kati kulia, atakuwa na machaguo zaidi ya matatu ya yeye kupeleka mpira. Mpira unapochezewa eneo la kati huifanya timu pinzani kuwekeza nguvu za marking katikati na kuwaruhusu wingbacks kuoverlap wakiwa huru.
3-4-3 ya Poulsen.
Pasi ikipigwa kwa Kennedy, Mbokani na Bakambu walipress na kumlazimisha Kennedy kupiga back pass kwa Job, ambaye katika mipira mingi alikuwa na uthubutu wa kupiga penetration passes kumfikia Novatus Dismas, na pale aliposhindwa kufanya hivyo, Job alipiga kwa Mwamnyeto kulia kwake, kisha Mwamnyeto kupiga pasi kwa Kapombe pembeni. Mpira ulipomfikia Novatus kutoka kwa Job, mmoja kati ya Mbokani na Bakambu alishuka chini na kuungana na Shedrack Akolo na Gael Kakuta waliotoka pembeni na kuingia ndani kumpress Novatus. Kutokana na kuzidiwa kinamba katika eneo la chini kulimlazimisha Feitoto muda mwingi kushuka chini zaidi ili kuhakikisha mpira unaomfikia Novatus kunakuwa japo na idadi sawa ya kinamba. Muda huo kumbuka, Samuel Basian na Glory Likonza, mmoja huwa nyuma ya kina Feisal na mwingine kumdhibiti Kibu Dennis katika eneo la kati. Mbinu hii iliwafanya mabeki wakati wa Kongo kuwa free muda wote.
Turudi nyuma kidogo.
Mpira ulipotoka kwa Manula ulimfikia Kennedy, naye alirudisha kwa Dickson Job ambaye alikuwa na kazi moja tu, kupiga penetration pass kwa Novatus. Lakini alipoona Novatus amekabwa sana, alipiga kwa Mwamnyeto ambaye naye alimpa Shomari aliye juu yake. Juhudi za Job kupiga pass kwa Novatus ili kuanzisha shambulizi kupitia katikati kulizaa goli la kwanza la Kongo. 3-4-3 ya Poulsen haikuwa balanced, ndio maana hata Job alipotoa pasi mbovu na mpira kunaswa na adui, beki ya Stars haikuwa katika umbo lake la kiulinzi.
Tazama hii.
Huyu ni Dickson Job, huyu ni Kennedy Wilson, huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto na huyu ni Kapombe. Nani kummark nani? Hii ni 4 against 4. Muda huo huo juu yao kuna Novatus Dismas na Shabalala.
Utaachaje kufungwa kwa mfano?
Hili ni goli la kwanza ambalo kwangu mimi ndilo lililokuwa goli la kiufundi zaidi kwa DR Congo. Mengine yote ni madhaifu ya kufanya marking pekee.
Poulsen katika mechi hii.
Katika mechi hii Poulsen amefeli kwa kiwango kikubwa, hasa katika uchaguzi wa mfumo na majukumu kwa wachezaji wake. Eneo la kwanza alilobolonga ni eneo la kiungo, yaani aliwaacha Novatus Dismas na Feisal pekee huku wakikaa mstari wima. Maana yake Dismas alipokabwa, Job alilazimika kupiga pasi pembeni kwa wingback, kitu ambacho mfumo huu hauhitaji pasi ya tatu iende kwa wingback. Badala yake wingback hupokea pasi ya pili kutoka mwisho, tena ikitokea katikati, kisha yeye kupiga krosi kuingia ndani. Kitendo cha Novatus kutofikiwa na mpira kwa wakati kuliwafanya Shabalala na Kapombe kukawia kupanda, lakini pia iliwafanya Samatta na Msuva kutegemea kufikiwa na mipira kutoka kwa wingbacks pekee. Poulsen ameonekana kutongamua kinachomtafuna, ndio maana hata baada ya kipindi cha kwanza kilipomalizika aliamua kumtoa Novatus Dismas na kumwingiza Mzamiru Yasin, ambao wote kitaalamu walitimiza jukumu moja, wote walicheza kama defensive midfielder.
Nilitarajia angemtoa Kibu Dennis na kumwingiza Mzamiru na mfumo kubadilika kuwa 3-5-2. Watatu wa hapa katikati, Mzamiru angeshuka chini, kisha Novatus Dismas na Faisal Salum wangecheza juu yake, huku juu Samatta na Msuva wakicheza pacha. Baada ya kuona mambo yanazidi kwenda kombo, Poulsen aliamua kubadili kabisa mfumo na kucheza 4-3-3, akimwingiza Erasto kucheza pacha na Mzamiru kwa kumtoa Kenneth Juma na then akamwingiza Boko na kumtoa Kibu Dennis. Hadi mabadiliko haya yanafanyika, Kongo tayari walikuwa wameshajiamini zaidi na kuushika mchezo kiasi kwamba walikuwa na nafasi nyingi za kuongeza goli kuliko Taifa Stars kusawazisha magoli. Kwa mimi ukiniuliza kwa nini Tanzania imekubali kichapo, ningekujibu kama ambavyo nimejibu. Sijui KimPolsen angejibuje. Labda acha tumuulize.
Hi Kim, do you think why we conceded 3-0 at our home ground?
Of all, so sorry for the lose today, because we all have big hopes for today's game.
Kwanza samanini sana kwa kupoteza mechi ya leo, kwa sababu wote tulikuwa na matumaini makubwa na mechi ya leo. Unajua, katika mpira ukiwa unacheza vizuri zaidi ndivyo unavyoweza kufungwa pindi unapofanya makosa.
I think you can see in football, the higher level you are playing on, you will be punished if you make mistake. We made a mistake after 6 minutes, and now Congo is leading 1-0 and start to be comfortable.
Tumefanya makosa baada ya dakika ya 6. Kongo wakaongoza 1 na kuwafanya wasiwe na wasiwasi tena. Baada ya hapo tumecheza cheza japo vizuri, tukaenda mapumziko, tukajipanga upya, tukaja na mkakati wa kuongeza pressure kwa kuwashambulia.
Then we have the break, and I think in between we played well. Then we have the break, we try to reorganize ourselves a bit, and I was actually sitting with a feeling we will put pressure more and more on them.
Lakini baada ya muda kidogo tukafanya tena kosa, tukawapa kona na hakukuwa na mchezaji aliyejitolea hasa kuondoa mpira katika hatari. Lakini kama nilivyosema, katika michuano hii ni rahisi sana kufungwa, hasa na hizi timu zilizo juu katika viwango vya FIFA.
And then around 1 hour, then we make another mistake.
Unapofanya kosa unaadhibiwa hapo hapo.
We give a corner away, and there's no call, there's no reason for that at all.
Kwa hiyo hiki ndicho tunachotakiwa tujifunze na tupunguze makosa tunapocheza na timu kama hizi.
But as I'm saying,
Kutokana na mechi hii tumepata majibu na maswali.
you get punished when you play World Cup qualifications against the FIFA ranking team who is number 67.
Tupo wapi na kwa namna gani tuna safari na Taifa Stars? Na tumejifunza ili tushindane katika kiwango cha juu inabidi kuepukana na makosa kama tuliyofanya leo.
You make mistake, bang. So this is what we have to learn, that we have to minimize our mistake. Every game, you have to take your lessons. And I think what we learned from today's game, you get some answers, you get some questions. Where are we on our journey with the Taifa Stars? And we learned that if you want to compete on the high level, you cannot allow yourself to make this kind of mistake that we did.
Kwa leo acha niishie hapa. Kama huja subscribe ujue unakosa madini kama haya. Share video hii na niandikie hapo chini. Hivi sisi Tanzania tuna shida gani? Hadi wakati mwingine, kwa heri.